Rotimi mpenzi wa V-Money VanessaMdee amerejea kwao nchini Nigeria na yupo Lagos, ana kama siku tatu hivi. Umeona eh? Sasa ameweza kufanyiwa interview na The Beat FM, moja ya vituo vikubwa vya radio kutokea nchini Nigeria. Na kwenye interview hii vile vile ameulizwa kuhusiana na mahusiano yake na V-Money VanessaMdee. Sasa nataka umsikilize kidogo hapa wakati anaulizwa na majibu yake, ila usipate tabu kwa sababu anaongea hapa lugha ya Kiingereza, ila baada ya kumalizika tu kusikiliza hii sisi tutakutafsiria na kukufahamisha kile ambacho amekiongea, au sio? So you don't need to worry, we got your back.
And all of that. So, are you seeing anyone right now?
Oh yeah, it's just pretty public knowledge what I'm seeing.
Oh, really? Okay, I don't know who you're seeing.
Yeah, who's seeing?
You know who you see?
Yeah. She's a beautiful singer. She's a beautiful singer.
Okay.
Really? Who's that?
Okay. Who's that?
We so need the name. That's where we're going.
Yeah. She's dope. She's from Tanzania.
Oh, okay.
Okay. You're almost there.
Oh, VanessaMdee?
Yeah.
I thought that was a rumor, though.
No,
All right.
No, they went on holiday
it's real. It's real.
Oh, okay.
together.
Yeah.
So how long has this been going on for?
A couple months, man.
Okay.
Yeah, it's a vibe.
I see.
She's dope, man.
So how'd you guys hook up, though? She's here in Africa, you're here. You're there in New York, so I'm just like, okay.
Now, we met at Essence Fest in New Orleans.
Oh, okay.
Oh, okay.
Yeah, so ever since then, we just vibe.
All right. And you're just like, wow.
So who stepped up to who first?
Of course I stepped up, brother.
You know?
No question about it.
Let me get some lessons. What do you tell her?
Yeah, what'd you say?
Because we met her many times, it didn't work. I did my best. It didn't work.
You gave me your best out.
I gave it my shot.
Nah, man, you know, she's real, so she I couldn't say anything like game-wise. It was just really just conversation.
Yeah. Mm-hmm.
And the conversation just kept going and going and going, man. But it was just a vibe as soon as we met each other.
Yeah.
Yeah.
She's beautiful. She makes great music as well.
Yeah, she's talented, man.
Yeah.
I think you guys should make some songs together.
Yeah, we talked about it, but it's just more so just the personal stuff. Yeah.
Okay, cool. Okay. All right.
All right.
So.
Well, sasa hicho ni kipande cha interview ambayo amefanyiwa Rotimi huko nchini Nigeria kwenye kituo cha The Beat FM. Sasa mwanzoni hapo jamaa alikuwa anamuuliza vipi hujaonaona hapa mtu yeyote yule ambaye unaweza ukaingia naye kwenye mahusiano. Jamaa akasema yes, nimemwona na tayari ni VanessaMdee ambaye anatokea Tanzania. Wao wenyewe wakawa surprised, na kuna mtangazaji akasema mimi nilikuwa nafikiri pengine ni fununu tu, haikuwa na ukweli wowote.
VanessaMdee. VanessaMdee.
VanessaMdee. VanessaMdee anasema VanessaMdee. Sawa, lakini vile vile akaeleza jinsi gani ambavyo wamekutana. Anasema wamekuwa kwenye mahusiano kwa miezi kadhaa na walikutana kwenye Essence Festival. Hili ni tamasha ambalo Vanessa alienda kutumbuiza kipindi kile na Rayvanny. Wao ndo walipata nafasi kutoka hapa Tanzania, lilifanyika kule Marekani. Na jamaa akawa anamuuliza mtangazaji hapa, anasema ilikuwaje, nani alianza kumapproach ama kumtongoza mwenzake? Anasema of course mimi kama mtoto wa kiume ndo nilianza, unaelewa zile. Na kuna sehemu akamuuliza nini ulimwambia ni kwa mara ya kwanza, umeona? Anasema alianza tu mazungumzo mazungumzo, lakini mwisho wa siku mazungumzo yakazaa mapenzi, yani wakajikuta wamezoeana na mapenzi yakaanzia hapo. So kwa kifupi ndo hicho, lakini mwishoni hapo wamemuuliza vile vile kuhusiana na kama kuna mpango. Yani by the way alikuwa anamshauri, mnaonaje kama mtafanya wimbo wa pamoja itakuwa inapendeza? Na Rotimi anasema kwamba of course tumeshazungumza kuhusiana na hilo na ni vitu ambavyo viko vya ndani sana, tuweze tukaviweka nje mapema hivi. Kwa hivyo inawezekana kukawa kuna wimbo kati ya Vanessa na Rotimi, ila yeye mwenyewe hajapenda kuweka wazi, ni mambo yao binafsi. So kwa kifupi hicho ndio alichokuwa anakizungumza hapo Rotimi wakati anaulizwa kuhusiana na mpenzi wake VanessaMdee ama V-Money all the way kutoka 255 Tanzania.
Hey, Tanzania, piga kelele kwa Tanzania. VanessaMdee. VanessaMdee. Unajua jamaa nilipomwangalia naongea pale nikafahamu kwamba huyu jamaa anampenda sana Vanessa yani.
Yes.
Yaani huyu jamaa moyo wake upo Tanzania kwa Mpare.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo ni muda wake wa kumkunja kama kambare, mtoto wa kipare.
Alijisemea Jux hayo maneno.
Ndio hivyo.
Jux alisema Jux.
Aliona mbali namkunja kabisa kama kambare.
Yep.
Umeona? Mtoto wa kipare huyo, kuna mambo ya chale hapo. Sasa unajiuliza kabisa Mtanzania kamshika jamaa, jamaa amepagawa. Na nadhani huyu jamaa alipomwona Vanessa mara ya kwanza baada ya kumuona alimpenda, unajua. Pale pale tu alikuwa pakaona nahisi huyu mwanamke tunaendana, kuna vitu fulani nikiwa naye tukishare vitaendana. Kwa hiyo ndio maana akavutiwa, akamfuata, lakini nyota zikaendana pia, wakapendana. VanessaMdee.
VanessaMdee.
Mdee.
By the way, nakumbuka kwenye interview ambayo alifanya Jux alisema kwamba mwanaume ambaye atakuja kuwa na Vanessa nadhani ataenjoy sana kwa sababu anasema anamjua Vanessa alivyo na nini, ni mwanamke mzuri hivyo, akamsifia sana. Kwa hivyo naelewa kile ambacho alikiongea Jux na kiona sasa hivi kwa Rotimi. Ukitazama hii interview, by the way, tumekusikiliza, tumekuwekea tu sauti, sisi tumeitazama video kabisa. Unaweza kaelewa jamaa anaongea kwa zile feeling kama zote na yuko proud kuwa na mpenzi kama Vanessa, unajua vitu kama hivyo, na anamsifia kwamba she's so beautiful, kwa maana kwamba ni mrembo. So man, mapenzi wanasema love is in the air, ndio hicho kitu ambacho kinaendelea kuonekana kati ya Rotimi na V Money VanessaMdee, ama sio?
VanessaMdee, sisi kama wazee wa kimji tunapiga tu dua, tunawaombea mapenzi yao yaendelee kunoga na wasiachane, maana kuna watu wamekaa wanaombea waachane, wanapendana sana sijui nini wataachana, lakini sisi tunawapigia dua hawa Vanessa na Rotimi hawawezi kuachana. Japo unajua mapenzi ya wasanii bwana ndio hivyo tena. Leo huko Rayvanny na Fahyma wamezinguana, kwa hiyo lazima kidogo dua tuzitie pale, lakini naamini hao wanaweza kukaa sana kwa sababu unajua yule Marekani jamaa yule
Yeah. Unajua kitu ambacho naona kinaweza kikawafanya wadumu kwa muda mrefu, Vanessa ana mambo fulani, yani ni mchangamfu sana, lakini Rotimi ni mtu fulani mpole mpole.
kama mimi yani.
Wewe tena baba, hapo tunaingia cha kike hapo. Au sio? Sawa. Sasa mtu fulani hivi mpole mpole hivi, na unajua ukikutanisha watu wa aina hizi mbili, mchangamfu na mpole, huyu akichangamka huyu mwingine atakuwa anampoza. Kwa hivyo kunakuwa kuna balance fulani tofauti na ile wakikutana kwamba wote wamechangamka na nini, mwisho wa siku watashindwa kuelewana. Yani wanasema mafahari wawili hawezi kukaa kwenye zizi moja, umeelewa eh? Lakini hivyo kuna dalili fulani hivi za kuonekana kwamba wana match na couple yao unaweza kusema ni perfect match.
Ya kweli.
Sawa. Sasa nakumbuka Vanessa kama siku chache zilizopita alikuwa anafanya show, nadhani ni Gaboni, kitu kama hicho. Sasa baada ya show imeisha na nini, akapost video kwenye Insta story anasema da, nimemaliza show, nataka nichukue ndege kwenda Tanzania, ila da natamani kama niende Lagos hivi. Sasa Lagos ndo walipo mpenzi wake, unaelewa, kwa maana kwamba Rotimi yuko Nigeria, Lagos. Akasema nahisi kama nichukue flight hivi niende nitue Lagos, akamfuate huyo baby wake. Unaweza kaelewa kwamba yeye mwenyewe anamkubali sana jamaa, na inaonekana mwamba anampa mapenzi kweli kweli, mtoto wa kipare kakolea haambiliki. By the way, yeye ndo mother house. Tulizungumza siku ile hapo kwamba Rotimi amenunua nyumba Marekani, unaelewa? Na tangia amenunua nyumba, huyu ndo mwanamke wa kwanza ambaye tumemjua yuko naye kwenye mahusiano. So pengine Vee Money ndo mother house, mama wa mjengo wa kwanza wa Rotimi, na tunaamini anaweza kawa akaendelea kudumu naye kwa muda mrefu kidogo.
Ya kabisa, kwa sababu unajua yale masifa ambayo Jux alimpa Vanessa inaweza ikawa ni sababu ya msingi ya jamaa kudumu kwa muda mrefu, na sisi tunaombea tu si kudumu basi hata ndoa iweze kufanyika. Unajua tuunganishe mataifa matatu haya, Tanzania, Nigeria na Marekani. Yule si ana nanio mbili, Niger na
Yes. Nigeria, Marekani kule ndo anakoishi na nini.
yeah, kwa hiyo sisi kama mashemeji zake bwana tunasema dada yetu tumempa kikubwa tu asimtoe machozi, mpige ndoa, ampe furaha.
Imagine Power inarudi tena mwakani mwezi wa kwanza tarehe 5, sio? Sasa kuna zile sometimes kuna zile party wanakutana wale waigizaji wanaocheza kwenye series hii ama tamthilia ya Power. Unaona kwa hivyo wao nao waga wanakuja na wapenzi wao, unaelewa. Kwa Rotimi naye anaingia na Vanessa pale, kuna kina 50 Cent na mastaa wengine wengi wamealikwa pale. Unafahamu 50 aliandaa party ile Tycoon party, akamwalika Davido tu kutoka Afrika. Imagine. So Rotimi naye atakuwa anaenda kwenye hizo party na VanessaMdee. So at least Vanessa naye anaendelea kujichanganya na kupata ma connection. Utakumbuka hata alivyoenda kwenye studio za Tyler Perry kwa mara ya kwanza, na Vanessa ndo akawa Mtanzania wa kwanza kutembelea studio za Tyler Perry nchini Marekani, moja ya studio kubwa kuwahi kutokea katika historia, na hii ni studio ambayo inamilikiwa na mtu mweusi ambaye anaitwa Tyler Perry.
Wa pili mimi kwenda pale, lakini kwenye ndoto
We, no, sio kwenye ndoto, maybe.
singizini, yani nilikuwa nimeenda yani usiku niliota nimeenda pale.
No. Ulienda kwenye ndoto.
Kwa hiyo kwa ndoto mimi ni wa pili.
Sawa, kweli kweli tunaenda lini? Kiukweli kweli lazima by the way mimi ni dream yangu kwenda kutembelea Tyler Perry Studios.
Kiukweli ukweli
Ipo siku nitafika, nitaenda Miami, Philadelphia.
na Miami Beach. Maeneo fulani hivi ili kuona Vanessa kwamba tayari ni wa Kimarekani zaidi. Angalau ngoma yake ambayo ametoa juzi. Umeona Never Ever. Utaona kabisa jinsi ilivyo wapiga yani vile, yani ngoma fulani hivi ya kimbelembele sana.
Amefanya version nyingine ambayo ni live, Zinapigwa drums nini, yani kuna imebadilika taste tofauti.
Yeah. Naona sasa.
Nyimbo imepigwa taratibu alafu kuna vyombo vimesikika mle ndani, sio mchezo.
Kwa hiyo ni hatua, nadhani ni matokeo ya kapo mpya hii.
Alafu sasa umesema hivyo, Rotimi naye ameenda kurudia ule wimbo wake wa Love Riding. Yes, ameufanya vile vile kama Vanessa. Nimeona amepost leo kwenye Instagram yake kipande akiwa anaandaa maandalizi ya kutengeneza version kama VanessaMdee ambayo aliifanya kwenye wimbo wake ule mwingine. Au vipi? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.